Hello, President Putin of Russia. How are you, President? Why is your people is coming to Kenya and they are giving love of ladies, all ladies, all everyone, and they are making them disease? Is it like you want to finish Kenya or what is your plan? The same you are putting the boys of Kenya in the military without informing them. What is your plan? Yes, the guy of Russia is in Nairobi now putting ladies, modules, everyone. Why? Yes. Tell your guy to go away. Bure kabisa.
Yaani mwanaume mmoja wasichana 10 usiku mmoja, alafu mnasema ati huyu mzungu atafutwe, Ati atafutwe na DCI. Nyinyi mnadhani wasichana 10 usiku mmoja ukilala nao, Umefanya kazi gani? Huyu mzungu, in fact huyu mzungu anafaa kupewa tuzo lake. Mimi siwezi lala na wasichana 10 usiku moja, Yaani mzungu anatoka Russia, anakuja Kenya, analala na wasichana wa Kenya, wasichana 10 usiku moja. Na sisi tuko tu hapa. Kwani wasichana wetu wako desperate aje? Ama ni pesa ndio mlikuwa mnatafuta? Kama ni pesa ndio mlikuwa mnatafuta, hakunanga kitu ya mwanaume yenye nenda bure. Huyu mzungu alichukua haki yake. Na wenye wanasema ati huyu mzungu atafutwe, nyinyi ni watu wapumbavu sana. Nyinyi watu wapumbavu. In fact huyu mzungu anafaa kutafutwa apewe tuzo lake kwa sababu ameandika history. Hii ni history. Wasichana 10 usiku moja. Hii ni history. Huyu mzungu ni mshupavu. Huyu mzungu is a hero. This one is a hero. Na huyu jamaa hafai kutafutwa. Huyu jamaa akitafutwa apewe tuzo lake. 10 women in one night. My friend, you are very, very hero.
I wonder. Yeah? I wonder.
Surely sis, ni nini hatukupatiangi home? Sis ni nini? Nini haupati nyumbani? Eh? Hadi mzaa amejaribu kukusomesha, yani si tunajua uko shule, hizi ni gani surely?
Oh my God, I'm tired of smiling.
Unatuambia umetuaibisha sisi kama familia. Hizi ni gani tunapata media? Sis surely Mrasia. Eh? Hizi ni gani tena sisi? Hii ndo masomo ulienda kusoma kweli?
Video za Mrasia ni 423, yani aliweza kufyeka 423 women hapa Kenya na akawaacha wote wakiwa paralyzed na ukedi. So kuna huyu dem anaitwa Rosa wa pale Roysambu ameweza kujiua hii baada ya kujitest, alafu akajiona nikaa nilipata hii ugonjwa. Mtu wangu, kuna video nyingi ambazo nimeexpose on my YouTube channel. Kimbia pale Eve Media Kenya utaweza kuenjoy. Wenye hawataweza kuingia kwa hiyo YouTube channel, kuna link iko hapa juu on my TikTok. Kimbia nayo because sasa mambo inaenda kuchemka, ni mbaya.
Wanadada wenzangu, hamkuona hii tochi ikiwaka ikirekodi? It's clearly blinking here. Hamkuwa mnaona mnarekodi ama mlikuwa mnadhani ni torch? Woi. Ui. Tutaficha kichwa wapi? Tutaficha kichwa wapi? Kibe atatumaliza. Kibe will have a field day with this. Ui. Umetumaliza.
Women are the most available commodity that anyone can get.
Aujourd'hui,
One eye, one leg, one ball, one kidney. Na rasa ilishutiwa nusu ikaanguka. You will still get a woman. Another time you're a pygmy and you only see black and white. Na uko na halitosis na shida ya kunyamba. Na utapata mwanamke bado. Huwezi kosa mwanamke hii dunia. Aje. Bro, you will miss a lion, you will miss a cat. Even a dog is harder to get than a woman.
Tunaona tu salamu kwa room, salamu kwa room, salamu kwa room. The Russian guy, ungefanya hii kitu on Monday. Unangoja one day to Valentine unaanika vitu. Sasa hii Valentine imegeuka sasa ni kuomboleza. Anyway guys, wale mnapendwa, happy Valentines. Wengine wache tuendelee kuona episode na series.
aujourd'hui,
Tujue ni wangapi wako hapo. Unaweza kaa hivi kumbe wako pia wako hapo. Fuatilia series.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa anabebadi wale ule baby mama kuna watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan.
Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saa hizi. Nilikuwa nimejua kitambo, lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akaamua niaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi, ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika, mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi.
Aujourd'hui,
So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Eh, jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.
These are the top 5 videos za mademu wenye wamedhombodhwa na Mrussia. Nakwambia ni mbaya. In fact, kama uko na sis, uko na dem, uko na mother, unaangalia tu hii video, unaweza pata mkoro wako hapo. Usishangae mtu wangu. Huyu jamaa ni ngori, hakuna hadi talking stage. Number 2 washakutombodha. Number 5.
Hello. What is this? What is this? Tell me please. Ah, okay. I like how you look. Okay.
aujourd'hui,
You American? Are you American? No? Mm. I from Russia, but I live here. Yeah. Mm.
Number 4.
Hello. You look good, very good. What's your name? Oh, thank you. You live here? I too. I live here 2 days. Where are you going? Back home. I would like to see you in the evening. What up?
aujourd'hui,
Number 3.
Hello, how are you? I like how you look. I like how you look. Okay. Hi. Okay. Good. Thank you. Wow, very good. Hello. How are you? I live here. This is my room.
aujourd'hui,
Ni mbaya. Number 2 sasa, huyu jamaa alifika kwa church, akachukua kwela, akamteka. Ni mbaya.
What? Sorry, it's my friend. Yes. I don't understand. Speak Russia, please, Russia. Your daughter? Come with me. Yes.
aujourd'hui,
Послушай меня сегодня, хочу быть с тобой. Верни мне мою надежду.
Finally on our list today at number 1.
I like your dress. Hello. I like your dress. Yeah. What is your name? Masi. Oh, nice. Nice to meet you. Are you Kenyan girl?
aujourd'hui,
Masi. Ah, work. Ah, okay. How? Huh? Your number? Ah, okay. This is my place. Nice. Yeah.
Are you good? Do you want
Hi guys, so still on the Russian guy and the Ghanaian girls. Listen to this.
The Russian man has spoken. He has finally spoken. From information I have gathered, it looks like they are like a cartel. It's like a group of boys or a group of men who do these things. Now they travel and they sleep with women. They have written even a book about this. Now I'll come to that. So this guy, according to this guy, he has been doing this thing for like 15 years now. 15 years. I also come to that. But let me remind you that there's this successfully, sleep with all the women. Some of them, it didn't work. It didn't work. Some, it worked. He just posts the parts that he has summarized, and some of the conversations he has with the girls, no, it takes time. 1 hour, 2, 1 hour, 30 minutes, 30 minutes before he takes them to the. It's not like he see them, no, he start talking to them, no, he takes them to the room. It wasn't that easy. And don't blame them.
And some of these girls had to finish their rounds in town before meeting him later in the day. It's not like they followed him instantly to his hotel room. Again, he posted only the parts he wanted you and I to see. Let's watch this girl's video, for instance.
How are you? Hello. Good. I'm good. What's your name? Serena. Are you working here? Okay, take your number.
И знаете, смешно так легко. Мои
Aujourd'hui.
Уже зовет меня в полет мой дельтаплан, мой дельтаплан.
Guys, this girl is in a t-shirt like this. Her t-shirt had this logo. That's my company. That's the company I work for. She was working. She was working. So when you look at her, the logo on her t-shirt is this logo, Germano Industries, right? There were conversations he had with this girl that he did not post. Again, among all the people this guy had encounter with, it's only this girl that took a picture of him. This video is only to establish the fact that he did not sleep with everyone. Some of the videos of the people he slept with are already circulating on social media. Not all of them can be found in the sex videos. Not all Ghanaian girls are cheap. Not all the girls he had encounters with are cheap. He did not have his way with all of them. And this girl is one of the people he did not have his way with.
Abusua, awerɛhoɔ aba fie o. Russia ni ne guy no, ne sister ɛna ɛte ne show saa no. Ɔsɛ onua bɛrima no agu n'anim ase yie. Wode video so onya bi nhwɛ yɛ a follow page no.
Aujourd'hui.
Ɛnkyɛ mɛdrop video no ato ase, but mɛkatakata baabi sɛ deɛ TikTok foɔ no yɛ de ehu ɛmba ne account no nti mesrɛ wo. Hwɛ me nua baa ni o, ha onua baa no si mi su. Ɔsɛ onua bɛrima no agu n'anim ase yie. Nti hwɛ buroni baa no, ha wɔ si mi su. Ɛnyɛ wase fam, ɛnyɛ awerɛhoɔ.
Machaji na manyonyo, achana na huyo Mrasia. Kuna sasa huyu. Huyu sasa video zake ni mwecheche. Wa! Mimi makwela mmenishinda. Hapana. Huyu itabidi kwanza nimeenda lunch ndio sasa nikuje. Juu buda ni mbaya jo. Usitake jua.
The Russian guy has released a statement. He's called Yaroslav. He said that he has been studying the art of seduction for 15 years. Now, he started by giving out flowers, gifts, and maybe trips. He wanted to see whether this will lead to intimacy. Well, when he treated ladies nicely, it really didn't lead to intimacy. But when he discovered a certain way of making it intimate instantly, that is what he has been using. He's saying for him, he is doing a research. So anybody who is coming in between him and his research is an enemy in his life. Story to watch.
Don't promise anybody.
Don't promise anybody anything if you know you can't keep it. Don't promise